I want to share with us God's word. Kitabu cha Deuteronomy. Deuteronomy, Kumbukumbu la Torati. Kumbukumbu la Torati, kifungu ni cha 9. Ninashukuru kwa sababu ya kuvumiliana na mimi katika safari hii yote. Nashukuru kwa sababu ya kuwa na hatua ya imani, tukiamini vile Mungu anaweza kututendea mwaka ujayo. Praise the Lord. Thank you for taking the step of faith. What I did is believe in God's will for you and for me. And I myself walked because I desire his blessings and favor. Na bila Mungu sitaweza ila kwa uweza wake. Asifiwe Yesu Kristo. Kwa hivyo leo na furaha kulingana na neno la Mungu vile tutawekwa nguvu. Naomba Bwana neno hili ataliweka katika mioyo yetu na katika mawazo yetu, tukielekea tumalize mwaka huu tuone baraka zake. So, Kumbukumbu la Torati kifungu ni cha 9 mstari wa kwanza hadi wa 6, neno la Mungu lasema hivi: Sikiza e Israeli, hivi leo unataka kuvuka Yordani uingie kwa kuwamiliki mataifa yaliyo makubwa na yenye nguvu kukupita wewe, miji mikubwa iliyojengwa kuta hata mbinguni, watu wakubwa warefu, wana wa Anaki uwajuao, uliokuwa ukisikia wakitajwa hivi, ni nani awezaye kusimama mbele ya wana wa Anaki? Verse 3, basi jua siku hii ya leo kuwa Bwana Mungu wako ndiye atanguliaye kuvuka mbele yako kama moto uteketezao. Atawaangamiza tena atawaangusha mbele yako. Ndivyo utakavyowafukuza na kuwapoteza upesi, kama alivyokuambia Bwana. Usiseme moyoni mwako, Bwana Mungu wako atakapokwisha kuwasukumia nje mbele yako, ukasema, ni kwa haki yangu alivyonitia Bwana niimiliki nchi hii. Kwani ni kwa ajili ya uovu wa mataifa haya Bwana awafukuza nje mbele yako, si kwa haki yako wala kwa unyofu wa moyo wako hivi uingiavyo kuimiliki nchi yao, lakini ni kwa uovu wa mataifa haya Bwana Mungu wako awafukuza nje mbele yako, tena apate kuliweka imara hilo neno Bwana alilowaapia baba zako Ibrahimu na Isaka na Yakobo. Basi jua ya kuwa Bwana Mungu wako hakupi nchi hii nzuri uimiliki kwa ajili ya haki yako, kwa maana u taifa lenye shingo ngumu. Kumbuka, usisahau ulivyomtia Bwana Mungu wako kasirani jangwani. Praise the Lord. Na sasa kuendelea mbele from verse 1 to verse 6. Na nafurahia neno la leo maana tulilipitia kwa ufupi kidogo jana, tukiongea jinsi wale wana wa Anaki ni taifa la majambazi, ni taifa ya watu wakubwa, kwa jina lingine ni taifa la majitu, watu wenye kipimo kikubwa, miji yao ni mikubwa, kuta zao hata zimefika na mbinguni, ni watu wakubwa warefu ambao imesemekana ni nani anaweza kusimama mbele ya wana wa Anaki. But today I'm very happy because Mungu anatuassure, as he assured the people of Israel, kuwa ni yeye mwenyewe atatangulia kuvuka mbele yetu ama mbele ya wana wa Israeli, na atafanya hivyo ni kama moto unaoteketeza, akiwaangamiza tena akiwaangusha mbele yao. Na hivyo basi mbele yetu ndivyo basi tutakavyoweza kufukuza na kuwapoteza kwa upesi kama anavyosema Mungu. And then kwa verse 4 mpaka verse 6 anatukumbusha sio kwa haki yetu. It's not because we are good or deserving. Mungu anafanya hivyo, lakini anafanya hivyo kwa mambo mawili. Jambo la kwanza, kwa kuwa hao watu ni waovu. Praise the Lord. Hao watu ni waovu. Na jambo la pili, ili Mungu aweze kuimarisha neno lake na agano lake kwa Ibrahimu, Yakobo na wale wengine Isaka, ili kwa njia hii ijulikane kuwa ni Mungu mwaminifu. The reason why I believe this is God's word for today is because kuna onyo kubwa kuhusu kupata baraka kutoka kwa Mungu. Watu wengi ukiwasikiza, role models, successful businessmen, mara nyingi wakiongea kuhusu vile walivyoweza kufika hapo wamefika, watasema nilifanya hivi, nikafanya vile, na nikafanya vile, na nikafanya vile, ndivyo basi nikaweza kuwa successful. But the problem is that many people try to do as they did, and the people do not succeed. Ndio, so and so did this, and he also did this, and he also did this, and behold, he has succeeded. But if you follow their pattern, you will realize that it is not as successful or as easy as you think it is. It's completely unpredictable. In fact, kitabu cha Ecclesiastes inasema the race is not for the swift. Success is not for the prepared. The battle does not belong to those who are strong, to those who have horses and chariots. But it all depends, according to the book of Ecclesiastes, on chance and timing. We believe differently, or even beyond that, that chance and timing are all operated by God. Asifiwe Yesu Kristo. And there are so many stories ya watu kama hawa katika Biblia. A good example is Nebuchadnezzar. Everywhere Nebuchadnezzar went, he met success. Everywhere Nebuchadnezzar went, he met success. Until one day, because of all of these years of success, he stood up and looked at the city of Babylon and says, "Look at me, at what I have done. Look at what I have managed to accomplish." Alipata kuwa amezoea akitoka anapata success. And yet, if he had taken time to read from the book of Jeremiah, even the book of Isaiah, God had continually prophesied, not only will Nebuchadnezzar come and destroy Judah, but that he will also overcome the entire world of the time. But because of his pride, he reduced all that was happening to his life to a simple formula. The formula was, as long as I go outside, I will be successful. And because of pride, the Bible says, alipigwa na miaka 7, akawa kama mwendawazimu. Another one is like Uzziah. The Bible is clear that God blessed him everything he did. He was a great farmer. He was a great businessman. He was a great administrator. And everything his hand touched was blessed. But he became so proud that he thought, akaamini, akichukua ile incense ya kuweka mbele ya Bwana, if he goes to the temple, he will likewise find success. And so he went to the temple and did what only the priests are supposed to do. And the Bible says, alichapwa na kichapo kibaya, that he, even to the end of his days, he could never come out in the presence of God and the presence of people. Watu kama hawa, they have reduced all that has happened to them to simple formulas. So they say, if you do this, and you do this, and you do this, you'll be successful. Kama vile plus and minus are also part of something called BODMAS. So watu wengi wanaangalia tu ile plus na ile minus and they think they know everything, yet there's also brackets, there's also off, there's also division, multiplication to make BODMAS complete. The same thing happened with David. God gave David success in everything. For David, success hinged on a number of factors. Jambo la kwanza, to have a big army. Jambo la pili, to have a skillful army. Jambo la tatu, kuwa na brave soldiers. Even the Bible recounts that David had 30 brave soldiers. Alifika pahali because of what he thought was a formula of success: braveness, skill, and might. The Bible says, akaambia his commander Joab, "Count all of my army. Count. Count it. I want to know everybody of fighting age in the whole of Israel." And even Joab, the commander, told him, "It is wrong. Don't do it. May the armies of the Lord continue forever." But David prevailed on him.
And when people had been counted, I think David discovered that the successes he had been having was not because he had an army. Ni kwa sababu alikuwa na Mungu. You see, we only see a few parts of what God is doing, and yet the larger part is unknown to us. The larger part is unknown to us. That is where God is operating to bring his successes in our lives. It's the same thing with the Kanisa la AIC. Many things that we do in the AIC church, when they were first begun, they were completely spiritual. The people who initiated our service and its programs, they were actually revivalists. And when they were following that program, they knew God's will was here. They were completely filled by the Holy Spirit of God. But over time, people reduced all of these things into a simple formula. Kulingana na wao, tuanze service, vikundi viwili viimbe, tusikie neno, vikundi vingine viimbe, tusomewe needs, announcements and notices, pakuwe na ombi ndefu, tutoe sadaka, tusikie mahubiri na tumalize ibada. And they believe that is how God works mwanzoni. But later on, people reduced this into a formula, that if you follow this formula, God will work inevitably. He is forced to work. So the problem with the formulas is that people forget, people observe how God does his things. And then unfortunately, when they develop a formula, they now determine how God ought to work. Wanamuingiza Mungu box. They try to limit God. That is the same thing in the Tower of Babel. They wanted to box God, to worship God in their own terms. They were building a temple to where God is. They were not willing for him to come down and visit them because they want him in their own terms. My friends, that is very dangerous. Kwa hivyo tumekuwa tukiomba kwa ajili ya 2023, and lo behold, God blesses you. You see a miracle beyond what you expected. You see God lift you from number 50 to number 20. You see God give you success from this church to this church, from this office to this office, again from this school to this school. Na Mungu akutendee miujiza hata upate duka ama kibanda. Mungu akuinue hata wengine wapate kuolewa. Yaani Mungu atende jambo kulingana na vile tumeomba. Na tukifika huko, we now begin thinking it is because of I know how God operates. Si kwa ajili ya haki yenu Mungu atawabariki. This is important as we go on forward. Sio kwa haki yetu Mungu kutubariki. Sio kwa haki yetu. Lakini God is doing it, number one, because he needs something to be done as a result of his justice and fairness. For the people of Israel, he did it to remove these enemies, these giants who according to him were sinful and wicked. The people of Israel were being used of God as a threshing, as a beating, as a cane, as would a teacher on a student. Hii imekuwa kiboko ya kuwafukuzia hawa watu wafurushwe, watolewe mbali. Tena zaidi ya hayo, God is doing it because of his promises, not just through Abraham, Isaac and Jacob, but now through Jesus Christ, his son. Praise the Lord. And so, this far you have come. This far you have come. And even though you can determine some milestones, don't reduce it to a formula. Let me tell you, it is because God intervened in your situation and continues to intervene that you have been blessed, that you have been brought to that level, which it should now make us continue to pray more and seek God more. That is the same lesson in the book of James, where the Bible says, when you are talking, don't say tomorrow I will do 1, 2, 3, 4, 5. Because you think you'll do 1, 2, 3, 4, 5 because you have previous experience. You have done also 1, 2, 3, 4, 5 every day. Na unfortunately, nadhani maana ni mazoea, you have come to control your situation and circumstance. Bila kujua hata hiyo 1, 2, 3, 4, 5 unafanya ni kwa uweza wa Mungu. Ndio maana anasema James, instead of saying tomorrow I will do, sema if it is God's will, I will do 1, 2, 3, 4, 5. Nawaombea mema. Nawaombea kuinuliwa na Bwana.
Nawaombea kuona baraka 2023. Nakuombea kufunguliwa milango. Nakuombea kuona watu wapya, kuona vitu vipya, na vikusaidie na vikuinue. Nawaombea mema 2023. But don't make the mistake of reducing all that God will do to you to a simple formula. Hizo formula ndio tunapata vitu zinaitwa presumption. Nimepata mapasta wengi siku hizi wanadhani just because you pray loudly, just because umewekelea mtu mikono, just because umetumia sijui anointing oil, therefore God must do what you ask him to do. And many pastors are no longer operating in faith. That is why they are assured wanaibia tu watu. Na ukisikia wakiongea wanasema watu akili hubebwa rahisi. They are no longer acting in faith. They are acting in presumption. Let me encourage you, my friends, what God has done to us so far. Walking, hata hizi siku za 21 tumekuwa tukiomba, it has been Him walking with us. So that when He blesses us, together with Him opening doors, we have also walked with Him to these blessings. Ningependa kuwakabidhi kwa Mungu, na msisahau ni kwa mkono wake wa kuume, tena wa haki, ametufikisha hapo, ataendelea kutuinua. May God reward you. May God bless you. May God increase you. May God plant your foot. May it be stable, may it be firm, and may it not be shaken. Asifiwe Yesu Kristo. And let the things you do bring glory to Him. And whatever brings glory to God is good for you and for me. Asifiwe Yesu Kristo. Mi nawanenea kuona mazuri 2023. Nawanenea mlango hiyo itafunguliwa. Nawanenea mtakachotafuta mtakipata. Nanena katika jina la Yesu, mtakachoomba mtapata. Nanena katika jina la Yesu, mlango mtakaobisha utafunguliwa. Na naona katika jina la Yesu, whatever you will seek for. Sisi huomba, sisi huimba tukisema, "Nimetembea, nimetafuta, nimeangalia." Hiyo yote Mungu atimize. Kule kote umetembea, ufike mwisho wa kutembea kwako, pahali kuna baraka na neema ya Bwana. Praise the Lord. Hiyo yote umekuwa ukitafuta, Mungu akuwezeshe uione katika jina la Yesu Kristo. Hata ukizunguka, ufikie kikomo cha kuzunguka. Ufikie pahali Mungu aseme, "Now you have walked enough. Enter into your favor, into your blessing and into your glory." Praise the Lord. May God bless you. Hilo ni onyo kwa watu ambao watabarikiwa na Bwana, ili tusijivunie, tusikuwe proud, tusiwaone wengine tuwachekelee as if it was by our own hands tumewezeshwa kufanya mambo haya yote. It was God. It took God. Hata katika hiyo hali unaona ni mbaya sana, it took the hand of God. Things could have been far much worse, but God has kept you and sustained you. Praise the Lord. Tusimame tufikie kuomba. Kila mmoja ashukuru Mungu kwa uweza wake juu ya maisha yake. Take time to thank God. You may think your situation is bad. Ukiangalia hali yako, unaona hali yako ni mbaya. Let me assure you, hata umefikishwa hapo kwa uweza wa Mungu. Na atukuzwe ndani ya maisha yako kwa kufikisha hapo. Tumefika hapo, lakini tumefika pahali tukatambua we need more, and only God can save and deliver us. Kule mbele yetu kuna maadui wenye nguvu kutushinda, kuna watu wenye pesa kutushinda, na unless God intervenes, we will never have a land that is blessed. But I tell you, God goes before us. Only that, don't be proud. Hebu kwanza tushukuru Mungu kwa hapa ametuwezesha kufika. Thank God. Hapo umewezeshwa kufika kwa nguvu zake. Sio kwa sababu uko na bidii, sio kwa sababu uko na nguvu. Hebu rudishia Mungu asanti. Hata hali yako unaona ni mbaya, ni mbovu, hebu mwambie Mungu, ni kwa wema wako nimefikishwa hapa. Ni kwa neema yako nimefikishwa hapa. Maana mambo yangekuwa mabaya zaidi. Tell God thank you. By faith, confirm and affirm God's work in your life. Kukupa watoto hawa, kukufungulia njia hii. Tell God, it is you who has done it. I am not able to do this on my own. Ingeharibika, nimekuwa nikiomba na umekuwa ukisikia. God, I thank you. I have no formula for success. I have no formula for success. It is your hand that has brought me this far. Uinuliwe Yahweh.
Even after everything that you have managed to do to us right now, Mungu, kumbuka kuwa hali yetu ilivyo haitoshi. Hali yetu ilivyo, Mungu, haitoshi. Mungu, sasa tunaomba Bwana utupatie ardhi pana. Mungu, tumezungukia in the wilderness for too long. We have walked for too long. Now we know, since it was by your hand you blessed us, you protected us from enemies, you gave us manna to eat. Now, God of glory, tunaingia katika nchi, badala ya kungoja chakula kikuje kila jioni, tutakuwa na maghala ya nafaka. Na tunaomba Bwana sasa, Mungu, utupanulie mipaka in the name of your Son. And let your people promise before you, they will not reduce your work and your operations in their life to simple formulas. Na sio kwa bidii yetu, Bwana, sio kwa bidii yetu. Asante sana. Things could have gone worse in a million different ways. But here we are, alive and in your house, pleading, seeking your face, praying in your name, that going forward you will go before us. Na utawafurusha hao tunaoona ni wakubwa kutushinda. Utawashusha hao wengine ambao wamejiinua wakatupita. Hao ambao Bwana wametembea zaidi yetu, Mungu utafupisha nyayo zao. And God of glory, you will bless us. Without your intervention, we cannot do it. Hata wengine Bwana wana ma connections zaidi yetu. The playing field is completely unfair. But we thank you because ni hivyo ili ijulikane it was by your outstretched hand we found deliverance. It was by your outstretched hand we found ourselves a home. It was by your outstretched arm you delivered and you blessed us. We are here because of your doing, and we will do even further because of what you will do in our lives. Hapo tumefikishwa ni kwako, na kuendelea mbele ni wewe utatuwezesha. Jitukuze na inuliwa, Bwana wa mbinguni. Naomba na kuomba kwa ajili ya wote ambao wako siku hii ya leo. Ewe Bwana wa mbinguni, wakumbuke katika hali zao. Sikia Bwana maombi yao. Tazama udhaifu wao. Ungeangalia udhaifu wao, Mungu, hawangebarikiwa. Lakini sisi tutatazama uaminifu wako sasa. Tutatazama uweza wako. Tutatazama haki yako. Tutatazama mkono wako wa kuume. Tutamtazama Yesu Kristo, maana ni kwa ajili yake Mungu unatuinua, ili maisha yetu iwe kwa ajili ya utukufu wake. In your word you say, whatever we ask in Jesus' name, you will answer us so that your glory may be made whole, may be fulfilled, and our joy may be fulfilled, may be perfected in Christ Jesus. For your glory and honor, answer us when we have prayed. Tunaingia katika season ya blessings, restoration and favor. Father, we believe those words to be true and we dare claim them for 2023. We dare claim utatupanulia mipaka. We dare claim utatupanulia mipaka. We dare claim utatushindania vita. We dare claim utatuinua na kutubariki. Because it is in Christ Jesus we pray and believe. Sema amen. Our Father who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses as we forgive those who trespass against us. And don't lead us to temptation, but deliver us from evil. For thine is the kingdom, the power, and the glory, forever and ever. Finally, Father, we thank you because of various offerings we bring you. The offerings of our service, the offerings of money, the offerings of fastings. And Lord of glory, we bring them to you, the offerings of our sacrifices. Oh God, receive them, accept them. Lord, we plead that you bless them. Let them be a memorial before you of our desire For your favor and blessing 2023. Tubariki Bwana na uinuliwe milele. Tunaomba tukiamini katika jina la Yesu Kristo. Sema amen. May God bless you. Amen.